Mwenyekiti wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC Wafula Chebukati ameiambia kamati ya Seneti kuhusu sheria kwamba sheria inampa yeye na makamishna wengine wawili fursa ya kuwa afisini licha ya kuwa hawawezi kufanya maamuzi muhimu ya IEBC. Chebukati alisema hayo mapema leo alipofika mbele ya kamati hiyo na kusisitiza kuwa wako imara na hawatashurutishwa kuondoka afisini. Nicholas Wambua anaripoti.
Tume ya IEBC imesalia na makamishina wawili ambao ni Abdi Guliye na Boya Molu pamoja na mwenyekiti wao Wafula Chebukati baada ya kujiuzulu kwa makamishina wanne. Mazungumzo ya iwapo makamishina hao wakiwa watatu wanaweza kuiongoza IEBC yalianza huku wito wa kujiuzulu kwao ukitolewa.
We just having no quorum for purposes of meetings. That's the only thing that's missing.
Ni hilo lilipelekea kamati ya Seneti kuhusu sheria kuwaita tatu hao kufafanua zaidi.
How are you transacting business? On what basis would you call yourself as a commission?
The constitution is clear. If you are three, you make a commission. Quorum issue for plenary meetings is a challenge because the laws, the subsidiary legislation which we have provides for 5 commissioners.
Chebukati ameiambia kamati hiyo kwamba amemwandikia Rais Uhuru Kenyatta na mwanasheria mkuu barua ya dharura akiwataka kuwateua makamishina wengine baada ya wenzao kujiuzulu.
We haven't gotten a feedback from them. So let those who are charged with the responsibility to fill these vacancies do their job.
Sheria ya IEBC ya mwaka 2011 inampa rais muda wa siku 7 baada ya makamishina kujiuzulu kutangaza nafasi hiyo, kisha makamishina kuteuliwa. Makamishina hao wamesisitiza kuwa hakuna linalowazuia kuendesha chaguzi ndogo maeneo mbalimbali.
Is the commission in position to conduct any upcoming by-election?
What is required is for the returning officer to be gazetted. The chair is in post to do the same. So ideally, plenary does not play a bigger role in conducting that particular election.
Aidha, Chebukati amedokezea Seneti kuwa ana ufahamu wa mikono ya kisiasa katika kujiuzulu kwa makamishina watatu wa tume anayoiongoza. Nicholas Wambua, KTN News, Nairobi.
Tuangazie masuala ya kilimo sasa. Waziri wa Kilimo na Unyunyiziaji Mwangi Kiunjuri amewasilisha kwa kamati ya Bunge la Taifa kuhusu kilimo orodha ya wafanyabiashara 81 ambao walilipwa na Halmashauri ya Mazao na Nafaka nchini NCPB takriban shilingi bilioni 3 kama malipo ya mahindi. Wafanyabiashara hao walipeleka mahindi yao katika maghala ya NCPB ya Eldoret, Kitale, Bungoma, Kisumu, Nakuru na Moi's Bridge. Kiunjuri amesema kuna uwezekano wafanyabiashara hao walifanya ulaghai na mameneja wanaosimamia maghala ya NCPB. Aidha, Kiunjuri amejiondolea lawama kwenye sakata hiyo na akasema tayari amemwarifu mkurugenzi wa idara ya upelelezi pamoja na tume ya kupambana na ufisadi kuanza kuwachunguza wafanyabiashara hao kwa minajili ya kuwafungulia mashtaka.
In the 5 depots, there are some traders who managed to deliver maize and made trips in 3 months. One trader, Chepchirchir, in the Eldoret depot, had made 786 deliveries. That was totaling up to 219,236 bags of maize in 102 days. That would translate to 7.73 per day from Monday to Sunday. This information we have given out because, again, it is raising a red flag. How can a farmer or a trader be able to make 786 trips, deliveries, 786 deliveries, without raising alarm, even to the depot manager? There's no way they could have had that influence of supplying maize and be paid 1 or 3 days. Somebody was behind them. And this truth will come out. For me, I can tell you it is not our office. It will come out.
Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia na pumzika kidogo, lakini kwenye kamusi ya leo tunajifunza mtu ambaye ana maneno mengi sana ni kama nani, anaitwaje? Tujifunze kwenye kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno kilimo.